Onyesho lililopita.
Yaani hata sielewi kitu gani hapa eh. Ona, yaani shati inanuka mavi ya paka chungu nzima, mavi ya paka shati.
Yaani wewe mwanaume wewe, hiyo shati si nimefua jana na sabuni umenunua wewe mwenyewe.
Mimi yaani siwezi kuvaa shati, shati inanuka.
Sasa ni perfume. Jamani jamani jamani, Kulia una tatizo gani? Kulia lakini una tatizo gani? Kulia au lako usilale humu ndani. Yaani usipolala humu ndani utajua mimi nani.
Kaniletee maembe ya shilingi 200, kaniletee na udongo, maana sijisikii vizuri mimi. Alafu bwana nasikia kama unanuka. Nenda
Mimi nanuka. Mwanangu mimi sinuki.
toka kanunue kule, sitaki mtu kumuuzia mtu. Nenda nenda kaka, toka. Mimi ndo nanuka.
Ndio, ukute moyo wako umekufa ndio unatoa harufu.
Yaani alafu siku hizi ni kichefuchefu wakati wote.
Ah.
Kwa hiyo wewe pale utahamia pale. Kwani jogoo ameshawika?
Ndogo ashawika mara tatu.
Fanya uende kazini mume wangu, kushakucha.
Ndogo au?
Kulia mume wangu 5,000. Mume wangu 5,000 nitapika baadaye, basi mimi usijali.
Mimi wewe nenda tangulia, mimi kuna kitu nimekisahau na ndani.
Sio unarudi kufanya nini wakati tunaenda kazini?
Kuna kitu nataka niongee na shemeji yako, kuna hela nataka anipe niongezee pale vitunguu.
Au unataka kukanywa chai?
Sasa mimi nakunywa chai kitu gani sasa? Chai inatoa una harufu chungu nzima. Mwanamke amepika chai haeleweki Kobelo. Jana kanipikia mambo ambayo hata haeleweki. Vitu vyote vinanuka vinanuka.
Na mke wako ainuke.
Hainuki.
Haya poa.
Sasa umesikia? Mimi kwangu pale usipafungue.
Ah poa. Haya poa.
Paache hivyo hivyo.
Haya. Haya.
Nitakuja niweke tu mambo yangu yakae sawa hapo, mimi nitafanya ninavyojua. Sawa Kobe?
Ah poa poa.
Sawa. Yaani wewe kenge nasikia, yaani unasikia wewe mbwa mdogo mdogo wewe. Yaani katika siku ambayo leo umenizalisha ni leo.
Kushakucha sasa.
Sio kukucha tu, unajua unanikera. Nakwambia tu kweli, leo umenizalisha, umenivua nguo.
Sasa mimi nimeukea nini jamani mume wangu jamani?
Nani amekwambia uwe na mazoea na huyu kaka kwenye chumba hiki? Aliyoweka hiyo mimba ni mimi. Sio Kobelo. Ni nani amekwambia uwe na mazoea naye? Toka lini mmeanza mazoea? Amehamia juzi. Leo hii anakupa shilingi 5,000 na usu.
Kwa hiyo maneno yote hayo kisa shilingi 5,000 nilopewa. Haya wewe lini umeniachia mimi shilingi 5,000?
Kwa hiyo hiyo shilingi 3,000 sio hela.
Kulia mume wangu. Leo tumepewa 5,000, kaa chini nipike pilau nikuletee.
Takupewa wewe akistiri makalio. Eti mtu anakupa kesho kakupa 5,000. Kesho atakuja kukupa na vitu vingine. Kuanzia leo hii, simama dede, simamia kucha. Nakwambia tu ni ukweli kwamba sitaki uwe na mazoea na huyu Kobelo. Kwanza nasikia harufu hapa unanuka. Toka ukaoge unanuka shenzi wewe.
Mwanaume una vimbwanga wewe.
Sio kwamba vimbwa.
Kulia una vimbwanga, nimekuchoka.
Sasa kwa wewe nenda kachukue maji uende kaoge, na tena leo ndani ulali kwenye kitanda na lala chini.
Yaani sitaki kulia. Yaani tena niache. Nasikia kichomi ili tumbo linanichanganya. Naomba uniache kabisa, naomba niache kulia nikaoge.
Sasa kama mimba yako inakuchanganya, mimi nisikwambie kwamba unanuka uende kaoge.
Kulia unanitafuta, sitaki.
Na boy, sasa kuletea ujinga hapa kitu gani hapa? Na nakaa hapo chini sitoki mpaka umo utoke umeoga na kukagua na kusugua. Ngoja. Tena uende kabisa, ingia bafuni ukaoge. Tena chukua ndoo uoge ndoo karibuni hata 10. Ndoo mpaka harufu ikate. Sitaki kabisa uje hapa unanuka nuka ovyo ovyo tu. Sitaki. Yaani nyumba nzima yote inatoa tu harufu. Siwezi kukaa na mwanamke ananuka nuka ovyo tu, harufu inakaa ndani huko. Na leo nafanya usafi kote huko. Mapazia yote toa, madirisha yote kuangua, pabaki wazi duara. Mlango huu ng'oa, pabaki wazi duara. Upepo uingie ndani. Yaani nyumba yote inakaa tu na harufu tu, inanuka mwanamke mmoja tu. Wewe umekuwa kitu gani? Mwanamke ananuka kama sufuria la ugali, anatoa harufu tu wakati wote jamani. Mtoka huko ndani huko. Sasa uje uniwekee hapa chakula mimi nile hapa. Wewe toka bafuni huko shenzi.
Mimi nikuja, tulipofika pale mlangoni akarudi ndani akaniambia kuna kitu anaenda kuchukua.
Da, maana nimemsubiri sana hapa hadi naona da.
Wewe mwenyewe unajua kabisa shemeji yako chenga.
Labda nikupe nini wakati unaendelea kumsubiria? Nikupe juisi ya pilipili?
Asante, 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 asante.
Haya basi, endelea kumsubiria. Mimi napiga piga mishi hapa nini, unaelewa? Wateja asubuhi asubuhi asubuhi, biashara asubuhi jioni, mahesabu.
Kwani we nani Kobelo, kuna kitu gani hapa?
Ah, shemeji yako huyu hapa anakusubiria.
Aha, haya, we naye pia jinsi tulivyoongea kwenye simu ndio tuliongea hivi.
Hapana, hapana.
Sasa na ni kwa sababu gani unatafuta nini?
Ani shemeji, yani
Na ni kitu gani kilichokutoa kwako mpaka huja hapa gengeni? Una hila nini wewe, si ndio? Mahali sijamaliza dadako.
umemaliza.
Sasa wewe ujue akili zako haziko sawa.
Sheshe na
Usiniletee utaira, umefahamu? Wewe akili zako haziko sawa, ubongo wako na mafinyo finyo.